Vuna.
If you sow to your flesh, yoyote mtu anayopanda ndiyo atakayovuna.
Asante.
If you sow to your own flesh, you will reap corruption from the flesh. Nimalize. But if you sow to the Spirit, you will reap eternal life from the Spirit. So let us know you sorry. Yeah, let us not grow weary in doing what is right, for we will reap at harvest time if we do not give up.
Okay, tunasoma kwa Swahili. Msidanganywe, Mungu hadhihakiwi. Yoyote mtu anayopanda ndiyo atakayovuna. Maana yeye anayepanda kwa mwili wake mwenyewe, kwa mwili atavuna uharibifu, lakini yeye anayepanda kwa Roho, kwa Roho atavuna uzima wa milele.
Amen. Don't be deceived.
Usiweze kudanganywa,
Don't be deceived.
usiweze kudanganywa.
God is not mocked.
Mungu hadhihakiwi.
I said it earlier, whatever you do, it's a seed you are planting.
Nilisema mapema, chochote unachokifanya ni mbegu unayoipanda
And you will reap it or harvest on its time.
na utaweza kuivuna katika muda mwafaka.
You continue to walk in that way. You continue to misbehave. You continue to please yourself.
Unaendelea kufanya mambo hayo hayo, unaendelea kuwa tofauti, unaendelea kujifurahisha wewe mwenyewe kwa kufanya mambo.
You continue to be guided and you continue to be dominated by your flesh desire.
Unaendelea kuwa unapelekeshwa na tamaa zako mwenyewe.
You will reap what you sow.
Utaweza kuvuna yale uliyopanda,
You will reap it later than you sow it.
utaweza kuivuna baada ya kuipanda,
And you will reap it more than you sow it.
na utaweza kuvuna zaidi ya ulivyopanda.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
I don't know if you are getting this.
Sifikiri kuwa mnaelewa hiyo.
Hauwezi kuzani ya kwamba wewe ulipanda mahindi utavuna maharagi.
There is no way that you can think you harvest, you sowed corns and then you're going to come to reap beans.
Usizani kwamba kama wewe ulipanda punja moja ya liharagi utauleta moja peke yake.
Don't think that you just sowed one grain, one seed of beans, and you will harvest the same one seed.
Utavuna kwa wingi.
You will harvest in big quantity.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Hizo tabia ambazo uko nazo haukuzianzia leo,
The behavior that you are having, you didn't start them today.
ulizianza zamani, ukaziweka mwakili yako, ukaanza kufanya vile unataka kufanya.
You started them many years ago, and you kept them in your mind, and you kept doing whatever you needed.
Vinampendeza Mungu, havimpendeza, unafanya tu.
It doesn't matter, it looks precious to God or what.
Leo unafanya hivyo, kesho unafanya hivyo.
Today you are doing the same, even tomorrow you do so.
Tabia mbaya nyuma ya nyingine
The bad habit after another,
inakuwa zoezi,
it becomes a habit.
na wewe unaendelea kuishi hivyo.
And you keep living the same way.
Kama umebatizwa uko katika shida,
If you are baptized, you are in big trouble.
unapaswa kumrudia Mungu na kuomba msamaha.
You should need to return to God and ask for mercy.
Usiwezi kutembea namna unapenda na uko ndani ya Mungu.
Don't keep working the way you want while you are in God.
Biblia inasema kwamba tuko barua
The Bible says that we are letters
yenye watu wanasoma.
that people read.
Sasa wewe kama haupendi kuongoka,
And if you just don't want to change,
umekuwa mkaidi mbele ya Mungu.
you become disobedient.
Na Biblia inasema kwamba uchungu wa Mungu utakuja juu yako.
And the Bible says that the hunger of God will come up on you.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise the Lord.
Geuka kaka, geuka dada, geuka baba, geuka mama.
You need to change, brother, sister, father, and everybody.
Mungu hazihakiwi.
God has never been mocked.
Mungu hazihakiwi.
God has never been mocked.
Unajiuliza, oh, anasema hivyo sababu gani?
You're trying to ask yourself why he just speaking so.
Why is he saying? How can he say that?
Anaweza akaongeaje hivi?
Oh, he's just like us.
Iko kama sisi.
I know I am like you.
Najua niko kama wewe.
I need the grace of God as much as you need it.
Nahitaji neema ya Mungu kama vile unavyohitaji.
So that's not going to stop me to tell you how we should walk,
Na hiyo haiwezi ikanistopisha mimi niweze kukuambia yale unayotakiwa kufanya.
how we should please God,
Ni jinsi gani tungeweza kumpendeza Mungu ili tuweze kubarikiwa.
so we can be blessed. Amen.
Amen.
So where are you taking this?
So unayapeleka wapi haya?
And how are you going to apply this on your life?
Na utaenda kuyatumiaje haya katika maisha yako?
Are you going to ask Jesus to be the shepherd of your life?
Utaenda kumwomba Mungu akuwe kiongozi wa maisha yako,
To be a reminder to alert you every time there is those bad thoughts in your mind.
akuwe anakushtua na kukuemusha kipindi chote kile kunakuja mafikira mabaya katika akili zako.
When there is this kind of behavior that's attacking you, or there's this kind of whatever it is that's trying to mislead you, the Spirit of God will come and say, you are my son, you can't do such, you have to walk in this way.
Kipindi ambacho kunakuja mafikira mabaya ambayo yanataka kukupeleka tofauti, Roho Mtakatifu utakuja ndani yako na kukuambia kuwa wewe ni mwanangu, anatakiwa unatembea katika njia kama hizi.
You can't continue to lie because you are my son.
Hauwezi endelea kuwa unadanganya kwa vile wewe ni mwanangu.
You can't continue to walk in the way that does not please me because you are my son.
Hauwezi endelea kuwa unafanya mambo yasiyonipendeza kwa kuwa ni mwanangu.
Set your mind on the things that gonna make you inherit the kingdom of God.
Weka mambo katika akili yako yale ambayo yatakusaidia uweze kurithi ufalme wa mbinguni.
And Jesus' hand is always open.
Na mikono ya Yesu iko wazi kila siku.
He always say, come, my child,
Anakuwa anakaribisha wanawake siku zote,
at any time that we run to him.
kwa muda wote tunapomuelekea.
I want to encourage you today
Nataka niwahimizeni leo kuchukua hatua
to take a step to really ask God to be your guider.
kuweza kumwomba Mungu akuwe kiongozi wetu.
It's not easy, as you can see,
Sio rahisi kama unavyofikiria,
but only if you depend on God.
na ikiwa tu ila tu ukiwa unamtegemea Mungu.
When your desire is to please Him,
Kama mahitaji yako na tamaa zako zote ni kumpendeza Mungu, kumfurahisha yeye,
then you will be in fellowship with Jesus every single day.
na hapo utakuwa na ukaribu na urafiki wa Yesu na Yesu kila siku ya maisha yako.
May the Lord bless you.
Mungu awabariki
And may the Lord bless His word.
na Mungu abariki neno lake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia neno,
We heard the word of God.
maneno yalikuwa mengi, lakini kuna maneno mawili.
There were a lot of which was spoken, but there is only two words.
Tufikirie yaliyo juu,
Let's think what is above,
yaliyo chini tuyakatae.
which is under or underneath, we need to forget it.
Chini ni dunia.
Underneath or under is just the earth.
Dunia tunavutwa na mambo mengi,
In the world, we are attracted by a lot of things.
lakini ukifikiria yaliyo juu
But if we think about what is above,
utakataa ya dunia yanayoweza